من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'ana bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la mwezi wa Ramadhani mwaka 2024. Mada yetu ni as-siyamu. As-siyamu ndiyo mada, na katika mada ya siyamu tuko katika kipengele kinachosema kaifa nastaqbilu Ramadhana, ni vipi tutaipokea Ramadhani. Kuipokea Ramadhani ni mambo matano tumeshataja. La kwanza islahul qulubi, na sasa hivi tuko katika kipengele cha pili, itianu taubati nasuha, kuleta toba sahihi inayokubalika. Na kwenye toba leo tunaingia toba sehemu gani? B, A, C. Tunaingia C, eh? Tunaingia naam, nasema Sheikh.
Kwa Sheikh jana amesoma?
Naam.
Jana umesoma?
Jana waliokuwepo walisoma. Jana waliokuwepo walisoma.
Wajana ndio ungetujibia tusiyekuwepo.
Jana ndio ilikuwa
Wajana ungetujibia tusiyekuwepo.
tungewajibia.
Ndio ungejibu kwa sababu walikuwepo, darasa lilikuwa linafahamika.
Leo tunaingia toba. Tunaendelea na sehemu ya toba D. Tunaendelea na D, manufaa ya toba au matunda ya toba. Ile ya jana tukimaliza, kwa hiyo hatuingii mpya. Tukiwa uhai na salama, kesho tunaingia alama za mtu ambaye toba yake imekubaliwa. Kesho tukiwa hai, kesho kutwa tunahama, tunaingia kwenye kipengele kingine cha kupokea Ramadhani, al-azimatu sadiqa. Kwa nini tufanye azimatu sadiqa? Tutakuja kujua. Jana tulitaja faida za kutubu saba, tulitaja saba. Na waomba radhi wale watu ambao wanafuatilia darsa kupitia YouTube, na waomba radhi, somo letu la jana halikuwa na picha isipokuwa sauti. Mmesema sauti natoka, lakini shekha hatuoni picha hapo. Maelezo ni kwamba jana Mwanza mjini kulinyesha mvua kubwa sana, na kwa muda wa masaa takriban manne matano. Kwa hiyo kulikuwa na mawingu makubwa mpaka msikitini kwetu kwa kuna giza, zikawashwa taa, lakini hazikutosheleza bwana wa kamera kuchukua picha vizuri. Picha ilitoka lakini haikuwa nzuri kutokana na utaalamu wa mchukuaji, akasema hapana, haiwezi kutumika. Ndio tukaweka picha mgando, lakini darasa la sauti Nyote mmekubali ilitoka. Sababu ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo leo tunaendelea na faida za toba. Tunaingia faida ya ngapi? Ya nane. At-taubatu, at-taubatu, at-taubatu sababu at-taubatu sababu lilfalahi, lilfalahi, lilfalahi. At-taubatu sababu lilfalahi, toba ndiyo sehemu kuu ya kufaulu. Toba ndiyo sababu kuu ya kufaulu. Toba ndiyo sehemu kuu ya kufaulu. Kwa maana gani? Kwa maana wanasema amalu zimegawanyika sehemu mbili. Amali zimegawanyika sehemu mbili, wanachuoni na wengine wakaikusanya wakasema taa ina mambo mawili tu, ina mambo mawili, al-imtithalu wa tarku. Al-imtithalu wa tarku. Sema ibada zina aina mbili tu, na wengine wakasema sio ibada zina aina mbili, taa kwa ujumla yake, ile kumtii Mwenyezi Mungu kwa ujumla wake ni aina mbili. Al-imtithalu, aina ya kwanza ni utekelezaji wa yale uliyoambiwa kuyafanya. Utekelezaji wa yale ulioamrishwa kuyafanya. Alafu ya pili atarku. Tarku ni nini? Kuacha yale uliyokatazwa usiyafanye. Hii ndio taa. Kwa hiyo ukifanya yale ambayo umeamrishwa kuyafanya, lakini hujayaacha yale ambayo umekatazwa kuyaacha, bado hujafanya ibada sahihi, bado hujatii. Na ndiyo maana ikawa wama atakum rasulu fahudhuhu, alafu kinyume chake nahakum anhu fantahu. Ni mawili tu, ni mawili tu. Yale yote ambayo Mtume sasa akaja kuambia Mungu anayapenda fanyeni, fanyeni, na yale aliyoambia Mungu hayataki acheni, acheni. Hiyo ndio taa. Sasa ili ufaulu lazima uwe na hayo mawili, huo umeacha na uwe unatii. Sasa kwenye kuacha moja ni toba. Ukisoma kule wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala ardi hauna wa idha khatabahum jahiluna qalu salam, mpaka inakwenda wanazungumziwa wale wenye kutubu ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili ufaulu, mtu anatakiwa afe hali ya kuwa alitubu madhambi. Ya tisa, faida ya tisa, sababu Linuzuli, linuzuli, linuzuli.
Kuna wao mbele ya Sheikh.
Naam, linu zuli al-amtari, al-amtari, al-amtari wa ziyadati, wa ziyadati, wa ziyadati al-amwali, al-amwali, wa ziyadatil amwali walbanina, walbanini, walbanini, walbanin. Sababu linuzuli lamtari wa ziyadati lamwali walbanin. Toba, sababu linuzuli lamtari, ndiyo sababu ya kushuka mvua za neema. Sababu nuzuli lamtari, ndiyo sababu ya kushuka mvua za neema. Unaweza kusema kwa nini tuseme ndio sababu ya kushuka mvua? Kuna mvua zingine zikija sio za neema, ni za nakama. Kwa mfano, miaka mingine nyuma kulinyesha mvua kule Bukoba ya mawe, ikaharibu karibuni migomba yote na ukatokea njaa sana. Mvua inaweza kunyesha ya maji mekundu, huwa inasababisha maradhi kwa watu. Mvua inaweza kunyesha ya maji meusi. Mvua inaweza kunyesha ya gharqa, kama vile Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Sasa si kila mvua ikija inakuja tu kwa kumeesha mimea. Kwa ni sababu ya kuteremka mvua za kheri. Kuna mvua hunyesha ili dua za watu zipande. Kuna watu wengine dua huwa zipande, ndio inakuwa kama vile somu huwa inatundikwa kati ya mbingu ya ardhi, haipandishi mpaka utoe nini? Mpaka utoe zakati. Hivyo hivyo. Na kuna dua zingine hazipandi, zinategemea rehma, shuke mvua ya rehma ndio dua ziende. Kwa mvua ni sababu ya kuteremka toba ni sababu ya kuteremka mvua za neema, wa ziadatul amwali, na ni sababu ya kuzidi mali zenye baraka. Ni sababu ya kuzidi mali zenye baraka. Ni sababu ya kuzidi mali zenye baraka. Mali zinaweza zikazidi, lakini ni za rushwa. Mali zinaweza kuzidi za riba. Mali zinaweza kuzidi za madangulo, zinaweza zikazidi. Kuzidi mali zenye baraka. Walbanina, na kuzidi nini? Walbanina, na kuzidi watoto tu, watoto wema, sio tija watoto tu, watoto wema. Rabbana hablana min azwajina nini? Qurrata ayuni au dhurriyatan tayyiba. Sio kupata mtoto tu, naweza kupata mtoto kama wa Nuhu, naweza kupata kama yule mtoto aliopata Nabiullahi Adam, kimbembe, Kabil, msukosuko huo.
Bwana, sheria ni ya bwana, hiyo sheria ni ya kwako, mimi nimeshampenda huyu na oa huyu huyu. Bwana, utashindwa mbele ya Mungu kwa dalili gani? Haya, dalili fanyeni kura hapa duniani. Akashindwa, akasema yani hata hivyo haiwezekaniki. Sasa unaweza kupata mtoto wa namna hiyo, na Waswahili wanasema mtoto si riziki, ndio huyo. Unapata mtoto mwanaume shoga. Ni nani? Toba. Toba inaleta hayo. Nimeeleweka au nakwenda haraka sana? Mvua zinanyesha, watu wanapata makulima, na ni katika dalili za akhiru zamani. Mtume swalla salam alisema itafikia wakati umati wangu mvua zitakuwa zinanyesha, lakini ardhi itakuwa haioteshi. Tumeshafika hapo. Mchele wali unapikwa chumba cha jirani yako, eti hapa usikii harufu. Na kawaida ya mchele ni kuwa na harufu. Hauna harufu, baraka hakuna. Tunaingia faida ngapi? Ya 10. Kwa hiyo tunapoomba tubu alaina, tubu alaina, Mungu apokee toba. Si maana ipokee saumu tu, lakini atupe na ziada yake. Ukipokelewa toba na ziada unapata. Annaha ni toba hiyo, eh? Atabatu annaha tuthmiru. Tuth ni te na the. Tuthmiru, tuthmiru mahabbata, mahabbata Allahi, mahabbata Allahi, annaha tuthmiru mahabbata Allahi, mahabbata Allahi liabdihi, liabdihi, liabdihi. Annaha tuthmiru mahabbata Allahi liabdihi, hakika hiyo toba, annaha, hakika hiyo toba, annaha, hakika hiyo toba, tuthmiru, inaotesha, tuthmiru, inapambisha, tuthmiru, inaotesha, tuthmiru, inapambisha, mahabbat Allah, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mahabbat Allahi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mahabbat Allahi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, liabdihi, kwa mja wake, liabdihi, kwa mja wake. Annaha, hakika hiyo toba, tuthmiru, inaotesha, inapambisha, mahabbat Allahi, mahaba ya Mwenyezi Mungu, liabdihi, kwa mja wake. Na ndiyo maana kuna aya inasema inna Allaha yuhibbu tawabina, Mungu anawapenda wenye kutubu. Sasa Mungu anawapenda wengi, yuhibbu almuhsinina, yuhibbu mutatahirina, wengi anawapenda, lakini kuna wale ambao mapenzi ya Mwenyezi Mungu huwa yanaongezeka kwa kasi, ni wale wenye kutubu. Na ndiyo maana baada ya kutawadha, tukimaliza kutawadha unaelekea wapi? Alafu unasemaje? Mbona mnasema, tunasemaje? Mimi waga nanipigia simu watu, Sheikh, mbona unapoliza darasa huwa wale watu wakijibu hatusikii? Kwa hiyo wanajua kama kule tunawacheza hivi kwamba nauliza watu kumbe huwa hamna watu hivi. Baada ya kutawadha unaelekea kibla, unasema ndio mnaanzia hapo, waga mnaanziaga hapo. Ehe, alafu unasema alafu aya to Udhu ni tahara au udhu ni toba? Udhu si tahara? Kwa nini usiende Allahumma si tahara? Kwani udhu ni toba? Udhu si tahara? Kwa nini huanzi Allahumma ij'alni minal mutatahhirina? Unaanza Allahumma ij'alni mina tawabina. Kwa nini unaanza wenye kutubu, uanze mutatahirina, wenye kujitaharisha, kwenye kusafisha, na wewe mtu kujisafisha, au min salihina, katika wema? Jibu lake
Wanaotubu wanakuwa na udhu.
naam, kila mwenye kutubu anahesabika na nini?
Wanaotubu huwa na udhu.
Ana udhu tayari, toba. Na kila anayetubu ndio kajisafisha, na kila anayetubu ndio mwema.
Mswali Mtume.
Allahumma salli. Kwa hiyo unamwelekea Mwenyezi Mungu kwa lile kubwa, kwa lile kubwa. Ni kama maneno ndani ya sala, Qur'an ndiyo maana yasomwa sana kuliko tasbihi zingine zote, ndiyo maneno bora ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo kila anayetubu ametaharika, na kila anayetubu ni salih. Kwa hiyo yale yanakuja takriban, kujipendekeza tu, yanakuja kujipendekeza hivi. Kama ukimaliza kuswali, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika, unajipendekeza. Lakini swala ndiyo kubwa kuliko yale yatakayofanywa baada ya swala. Sasa lazima ujipendekeze, ujikombe kombe. Ukizungumza na Mwenyezi Mungu uwe na kanuni ya kuzungumza. Mtu mmoja aliyoulizwa ni kitu gani ambacho kina ladha duniani kuliko vyote, akasema hakuna kitu chenye ladha zaidi ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kuongea naye. Hakuna, hakuna kitu chenye ladha duniani min dhikrillahi wa munajatihi. Hakuna kitamu chenye ladha kuliko kumtaja Mungu na kuzungumza naye. Ndio kitu kizuri na chenye ladha hicho. Ndio maana mtu mmoja alikuwa anajipiga makofi, ikipitiwa na usingizi, alikuwa amejiwekea muda wake wa kumtaja mwenyewe. Ukipita ule kwa usingizi, anajipiga pa pa. Una ladha gani ya usingizi wewe? Unaacha kumtaja. Anajipiga kweli kweli. Watu walielewa. Kwa hiyo Allahumma janni minat tawabina. Hizi zingine hii ni kujipendekeza sasa, lakini cha muhimu umeshaomba. Ni kama kwa mtu nakwenda, bwana, nimekuja mimi naomba balimao, akakupa afu asema siwezi kupata na mfuko. Sasa usimwambie mtu nimekupa limao tena alafu ile ni targhiban, kuona uliridhika kweli. Unampa mtu ndizi, unamwambia subiri kijana aje akubebee. Targhiban, unaonyesha umempa, lakini umependezwa na kule kumpa kwako, unamwongezea na kitu kingine. Acha tutabeba mwenyewe bwana, acha kijana akubebee bwana. Na hii ipo kwenye ibada, ziko hivi, jambo ambalo ni la msingi lipo, lakini ukaongeza. Ni kama vile Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, unaongeza. Kwa hiyo toba ndiyo ambayo huwa inaongeza yale. Ukifanya wema sawa, lakini ukifanya wema ukawa ni mwenye kutubu, huwa inafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanaongezeka kwa kasi sana. Ni toba. Na ndiyo maana utaona milango karibuni yote, sio yote, ya Mwenyezi Mungu huwa inafungwa na inafunguliwa. Hata milango ya pepo inafunguliwa yote mwezi wa Ramadhani, yote inakuwa wazi. Lakini mlango wa toba tu tokea ulipofunguliwa haujafungwa. Na tulisema ndio mlango mkubwa katika milango mikubwa Mwenyezi Mungu, ambao tulisema kutoka kwenye frame moja ya mlango mpaka frame nyingine ni mwendo wa miaka mingapi? Miaka 40. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia kitu ambacho kinakwenda kasi ya mwisho, ndio kisafiri kutoka nguzo pale mpaka nguzo, kitumie miaka 40 kwa kasi zaidi. Ule mlango uko wazi kwa kiwango hicho.
Na Mwenyezi Mungu ameuacha wazi kwa sababu anapenda kuwapokea wapenzi wake. Wanaopita kwenye mlango huo ni wapenzi wake, ndo kauacha wazi, ingieni. Tunaingia ngapi? Ya 11. Anna Allaha, anna Allaha, anna Allaha yafrahu yafrahu lahu lahu, anna Allaha yafrahu lahu. Kisa chake hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anamfurahikia, sio anafurahi, anamfurahikia mwenye kufanyaje? Kuna tofauti ya kufurahi na tofauti ya kufurahikia. Unaweza ukawa umefurahi kula chakula, lakini hukukifurahikia chakula chenyewe. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza kufurahi kwa kuja mgeni, lakini hujamfurahikia ule uji wake. Allahumma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yafrahu lahu, Mwenyezi Mungu anamfurahikia yule mwenye kufanyaje? Mwenye kutubu. Tulitoa hadithi hapa, Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi kuliko nini? Kuliko mtu aliyepoteza kila kitu akiwa yuko maporini huko na akawa amefanyaje? Amekata tamaa, halafu ghafla anaona vu, kila kitu chake kimerudishwa. Furaha ya yule basi haimfikii Mwenyezi Mungu anapompokea mja wake kutubu. Mtu mmoja alimwambia, ya Rabbi ata'tuka faqarabtani wa aswaituka faab'adtani fa in raja'tu ilaika aqbaltani. Kaambia, nilikutii Mwenyezi Mungu ukanikubali, ukanipokea, make niliona dalili, lakini nilipitiwa na shetani kakuasi ukanifukuza. Sasa nataka uniambie Mungu, nikirudi utanipokea? Alisikia usemezo unasema wa inni la ghafaru, sio Mwenyezi Mungu anasema hatifu la ghafaru liman mimi nasamehe, rudi tu, rudi. Na ndio maana mlango ule wa toba haufungwi, amalan liibadihi, haufungwi ule mlango wa toba. Mwenyezi Mungu bado ana matarajio kuwatarajia waja wake kwamba atafanyaje. Ndio maana haufungi, ameuacha wazi. Una kadem kako hivi kamekuahidi katakuja saa 7 ya usiku, mlango wake unakuwaje? Mlango unafanyaje? Unaegesha, unafunga kabisa, na atakuja atagonga. Unaegesha alafu pia ndio kweli, si ndio? Ndio kweli. Una kadem kako mmeahidiana katakuja saa fulani, unaegesha mlango na hupati usingizi. Ni zaidi ya Allah, basi ni zaidi ya Mungu. Mungu anawategemea watu wake wapite hapo kwenye toba. Kwa hiyo mlango uko wazi, Mwenyezi Mungu haurudishi wala ufungi mpaka pale itakapokuwa sasa waja wao waja ndio wamekata tamaa sasa, ya isu min rahmatillah, wamekata tamaa sasa, wanaona jamani, sasa jua linatoka huku tena, hii Mungu alisema si ndio kiyama hii, basi tumekwisha. Ndio Mungu naye anafanyaje? Anafunga.
Kwa tusikate tamaa, la taqnatu min inna Allaha yaghfiru dhunuba, Mungu anasamehe. Turudi. Ukisoma hicho kitabu Tawabina utaona kuna watu walifanya vituko duniani humu vya ajabu, lakini walipoamua kurudi wakarudi kweli kweli yani. Na hawakufanya taswifi ile nita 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 nita. Azimia tu sasa, ile kufanya taswifi ni katika makosa. Mungu anafurahi. Tunaingia 10 na ngapi? Ya 12, husulu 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 husulu. Naam, husulu al-inkisari, al-inkisari, al-inkisari lillahi, husulu al-inkisari lillahi, kupatikana ulaini wa moyo kwa Mungu, kupatikana ulaini wa moyo kwa Mungu, husulul inkisari, kupatikana kujidhalilisha kwa Mungu tu. Leo kuna mpira, kuna watu ambao hawakenda madarasani kwa sababu ya kwenda kwenye mpira, ni kwa sababu bado hawajaelekea kwenye toba. Ukielekea kwenye toba, kuna jambo la Mwenyezi Mungu na silokuwa Mwenyezi Mungu, moyo wako haukubali kwenda kwenye lile ambalo sio la nani, haukubali, yani moyo haukubali. Yani uko kwenye sala unasikia Simba kapigwa ngapi? Kapigwa tatu hiyo, wala ushtuki.
Tafsiri ya tafsiri husuli inkisari illa.
Naam, kupatikana ulaini wa moyo kumwelekea Mungu tu. Mzeidi hapo
Mzaidi anajua ni kweli sasa.
na
Darasa alikuwa nafikiria ni kweli.
alikuwa anafikiria
Ni kweli kwamba kapigwa tatu.
Mzeidi wafia kupigwa tatu, hajapigwa tatu, hajapigwa, ni mfano, ni mfano. Mzeidi ni mfano tu. Tusikupe pressure mzee, tulia mzee wetu. Nimetoa mfano mbaya, lakini ndio unaeleweka kuliko yote. Ni mfano mbaya, lakini ndio unaoeleweka. Sasa unafanyaje? Kwani mko wengi? Mbona mnashambulia? Mwingine hajasema yuko hapa. Ni tano eh? Basi insha Allahu taala Mungu awajalie nusra. Mzaidi ambao ndio kiongozi hajasema, kakaa kimya, yuko kwenye darasa. Nyie mmetoa kabisa kwenye darasa. Sheikh Mansuri kaja leo tunakusema kasema. Tuie radhi. Ndio hivyo tunatoa mifano. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema kamathal kalbi intahmiluhu yalhath au tatruku yal. Hata mbwa akatolewa mfano. Pamoja na kwamba si mbwa wote ni wabaya. Kuna mbwa kwenye Uislamu, kuna mbwa kwenye Uislamu wanaruhusiwa kuwekwa wakfu. Qalbul muallamu, yule mbwa aliyefundishwa anaweza akatoka hapa akaenda sokoni akarudi akafanya nini akafanya nini. Huyu baadhi ya wanachuoni wanasema anaweza kuwekwa wakfu. Masala tuyache haya. Kwa mifano ipo mingine utaona ni mibaya lakini ndio inaeleweka. Tunaendelea. Kwa hiyo wale Mwenyezi Mungu anasema alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana, Ni lazima wawe ni ahlu tauba, ni watu wenye toba, ndio ambao wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa yale manufaa wanabadilika.
Tumswalie Mtume.
Allahumma, hapo hapo tu wanaanza kufanyia kazi, badilika. Tunaingia 10 na ngapi? 13. Faida za toba, thamaratu tauba. Innaha sabilu, kuna wao pale mbele ya be, mbele ya yeye kuna ye mbele ya be, sabilu, kuna ye mbele ya innaha sabilu liighadhati ashaitani.
Yeah.
Innaha sabilu liighadhati shaitani, innaha sabilu lighadhati shaitani. Toba ndiyo njia rahisi, ndiyo njia rahisi ya kumuudhi na kumshinda shetani. Toba ndiyo njia rahisi ya kumuudhi na kumshinda shetani. Toba ndiyo njia rahisi ya kumuudhi na kumshinda shetani.
Shekhe, na mbona tumekwenda mno?
Tumekwenda
Tumekwenda mno sana.
mno, tunamalizia. Hapana, hatujakwenda mno, tuko sawa. Ndio tunamalizia sasa dakika 30 zetu na 5 ya mwisho. Hizi zote tulizotaja hizi, unaona kama zinafanya kazi duniani, zote zinafanya kazi duniani hizi. Sasa hii sasa khuruju min alqabri min alqabri min alqabri min alqabri dahika dahika, khuruju min alqabri dahika. Watu ambao wamepokelewa toba zao watafanyaje? Watatoka makaburi wanacheka. Ndio wale alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, watatoka watu wanacheka makaburini. Alafu watu watastajabu, jamaa haya wancheka leo, wanacheka. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi akhihi likulli mri'in minhum yawma idhin shanu yughni. Hawa jamaa leo siku ya kukimbiana wanatoka wanacheka, wanaijua hii. Mnawashangaa wenzenu, mnaambiwa hum ahlu taubati fi dunya. Msisangae na hao wanaocheka cheka leo. Hao ni watu gani? Ni watu waliotubia wapi? Ndo hao wapenzi wa Mwenyezi Mungu wanakuja wanacheka. Sasa tubadilike. Kullu bani adam khata'u, Mtume anasema kila binadamu ni mkosefu, kila binadamu ni mkosefu. Lakini akasema wakosefu bora ni wale wanaofanyaje? Wanarudi, ndio bora. Wanasema asiyokuwa na hili ana lile. Kama huna dhambi hii una hii, wote tunakosa. Sasa ni kurejea. Faida tulizozungumza Nimeona nilete ni hizo. Kwa darasa letu linaishia hapo. Allah.